Investigate the case.
Amri hiyo imetoka licha ya hakimu wa mahakama ya Nairobi kuupa muda zaidi upande wa mashtaka ili uchunguzi zaidi ufanywe.
That the respondents, not being Kenyan citizens, engaged in business without being authorized by a work permit contrary to Section 53(1) as read with Section 53(2) of the Kenyan Citizenship and Immigration Act.
Raia hao wa Uchina walitiwa mbaroni baada ya video kusambaa mitandaoni iliyoonyesha Mchina Deng Hailian akimcharaza mijeledi mfanyikazi wao Simon Oseko katika hoteli ya Shezwong eneo la Kileleshwa hapa jijini Nairobi. Iwapo wanne hao watarudishwa kwao basi huenda uchunguzi kuhusiana na tukio hilo utabaki kitendawili. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.
Sijui ni watu wangapi wanaweza kubali kuwekwa viboko kwa sababu ya kazi. Inaonyesha kwamba hali ya ukosefu wa kazi imezidi kiasi kwamba mtu anakubali kuwekwa viboko na waya ili aendelee na kazi. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, wingu la majonzi limetanda katika wadi ya Kahawa Wendani katika kaunti ya Kiambu kufuatia taarifa za kifo cha mwakilishi wadi wao Cyrus Omondi maarufu Gearbox, mtambo wa chuma, ambaye alifariki jijini Mumbai, India. Omondi anasemekana kuwa kwenye ziara ya kikazi wakati alipokumbana na mauti. Jamaa na wafuasi wake wanataka uchunguzi wa haraka kuhusu kiini cha kifo chake.
Nyumbani kwake mwenda zake Cyrus Omondi, mwakilishi wadi au MCA wa Kahawa Wendani. Omondi anasemekana kuaga dunia ghafla kwenye ziara ya kamati ya elimu bunge la kaunti ya Kiambu.
Cyrus is my eldest brother. I'm the one who is following Cyrus. We are five in the family.
Kwa mujibu wa jamaa zake, taarifa za kifo chake zilitanda kwenye mitandao ya kijamii Jumatano jioni.